Habari gani mfuatiliaji na mtazamaji wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana kupeana update zote ambazo kwa sasa hivi zinaonekana kuongelewa sana mitandaoni. E bwana, tuko na Tanasha Donna Oketch, mrembo ambaye leo kaikamata Instagram kwa vitu ambavyo anakuwa anavifanya. Kama tunavyofahamu kwamba leo ni birthday yake, kwa hiyo anafanya vitu vingi sana kuwa pamoja na mashabiki, anafanya vitu vingi sana kuwasanua wale watu wake wa karibu, kwa sababu tunafahamu kwamba sasa hivi Kenya kuna lockdown. Kwa hiyo anafanyia party, yani ni small party, lakini imekuwa ni big party kwa sababu picha zake sasa hivi ndo zinazozungumziwa sana mitandaoni.
Yeah, of course. Unajua kwa sababu ya nani ya hii lockdown na watu hawaruhusiwi kwa msongamano kwa mkubwa sana.
Kweli.
Lakini amejitahidi sana, anajaribu kuingia live, anaongea na mashabiki. Kuna watu ambao wanajaribu kuahidi kutoa pesa, wengine wanataka kununua mara magari nini.
Yeah.
Unasikia?
Yule father yule
Yule father
ametoa gari bwana, anasema bwana, mimi nataka kukupatia gari.
ametoa gari bwana. Ampe gari. Kwa hiyo bana ni issue fulani hivi ambayo ni part fulani ambayo imefanyika, tulikuwa tunachukulia kama labda inaweza kuwa kwa udogo sana kwa sababu ya lockdown, lakini inaonekana ni kubwa sana kwa sasa hivi. Watu wengi sana wamejitokeza, mashabiki wanamsupport.
Ya, sasa Tanasha Donna Oketch bwana, leo hii design kama inaonekana kwamba amemzidi sana Mama Dangote. So kuna wale mashabiki wa WCB wameamua kuja kumvaa Tanasha Donna Oketch na Wakenya wakasema wewe haujawahi kutuaibishia mwanamke wetu alafu tukuache hivi hivi.
Mlembo wetu. Wanawakenya wanamwaminia sana Tanasha, alafu leo hii uje si umuongelee Tanasha vibaya. Hapana, mtamaliza vibaya kiukweli.
Kweli. Sasa moja kati ya posti ambayo Tanasha Donna Oketch ameweza kuiposti na kuandika kwamba najipenda mwenyewe na nadhani naenda kujioa mwenyewe kwenye birthday party yangu au kwenye hii siku yangu ya kuzaliwa. Ndo tukakuletea hiyo story kwamba Tanasha Donna Oketch bwana anasema anataka kujioa mwenyewe.
Yeah.
Akajiita pale Mrs. Aisha akasema kwamba asante sana kwa wote ambao mmenitumia heri ya siku yangu ya kuzaliwa, mbarikiwe mno. Lakini vile vile asante Mungu kwa sababu nimeweza kutimiza mwaka mmoja. So alikuwa amependeza sana, alafu yuko kwenye vazi fulani hivi la Kihindi au sometimes yeye anasema ni vazi la Kiarabu, unaona?
Yeah. La Kiarabu.
So hapa hivi kuna moja kati ya shabiki ambaye alikuja kucomment na kusema kwamba hata upendeze vipi Mondi hawezi kukuposti. Hata upendeze vipi Mondi hawezi kukuposti. Akaweka vimoji fulani vya kucheka.
Ya kumcheka. Jo, wale hao ni hao wanafiki sana.
I see.
Wale wanawake ambao
Hebu muone tu huyu mtu huyu ameshambuliwa, ameshambuliwa.
sana hatari sana. Mwenyewe kikweli yani hata mimi ningeweza nikamjibu vibaya kwa sababu unajua ni siku ya kuzaliwa ya mtu fulani na yeye kapost kwenye account yake, sio kama amemtag hata mtu fulani, hapana. Yaani kapost kwenye ukurasa wake wa Instagram na kaandika ni special day kwa ajili yake.
Kweli.
Alafu unakuja anaanza kuongea mambo mengine kabisa ambayo hata hayahusiani, japokuwa Tanasha ameshinda kumjibu, wamekuja mashabiki zake na Tanasha akaanza kumjibu.
Tofauti kabisa. Wamemvaa.
Yeah.
Huyu hapa anasema kwamba tatizo lako unaongea mno, tatizo lako unaongea mno, mpuzi mkubwa wewe.
Unaona kweli kabisa.
Kuna mwingine anasema kwamba hata hatutaki amposti, tushampata mwingine.
Tycoon ndo nani?
Taikona.
Ndo nani huyo?
Sijui, anasema kwamba hata Mondi asipomposti, hawa ni mashabiki hawa.
Yeah.
Wanasema hata Mondi asipomposti tushapata mwingine, anaitwa Taikona.
Sijaelewa sasa. Kwa hiyo itakuwa kuna kitu inaendelea chini kwa chini?
I don't know. Huyu hapa mwingine anasema kwamba kwani Mondi ni Mungu? Yaani Diamond ni Mungu. Yeye ni ex tu na sisi tushapita kwa maex wengi sana.
Tushapita, tushatembea na maisha mengine.
Tushatembea, tushatembea.
Yeah, of course, kweli.
Unaona, kuna mwingine anasema kwamba kwendra, kwendra, huna jipya wewe. Anasema kwamba kimbelembele tu ndio yako, koma kabisa. Unaona, akamtukana sana hapa, alafu akamwambia kwamba pole sana Pugu wewe, Pugu wa taifa, sijapata kuona kwendra zako wewe, sura kama
Hatari sana.
babako. Akasema kwamba mzazi ametukana sana wewe, tukana sana wewe, tukana mno.
Ametukana sana matusi. Wamemvaa sana. Unajua huyo aliyeongea ujinga kwamba Tanasha hata kama akifanyeje, hata kama akipendezaje Diamond anaweza kumpost. Watu wakabidi wapite naye.
Kuna mwingine anasema kwamba da, jamani, hebu naambieni sasa huyu tumfanye nini? Wabongo mna shida gani haswa? Hebu kuja anasema kwamba lini mtamwacha Tanasha Donna Oketch jamani, na yeye apumzike japo kidogo tu.
Kweli. Yaani unajua tumfanyeje sasa huyu?
Wanasema huyu tumfanye nini?
Wachezee blocks au wafanyeje?
Alafu akasema alafu akaendelea kusema kwamba hivi wabongo mna shida gani?
Mna shida gani? Mbona kama wewe mna matatizo?
Lakini ni mbongo mmoja bwana.
Unajua watu ndio wanatuaibisha, tunakaa sisi Watanzania tuna matatizo.
Tunamfuatilia sana.
Tunamfuatilia sana, kumbe maskini wa Mungu sisi hatumo kabisa.
Kuna mmoja anasema kwamba usibishane na mjinga, never argue with a fool.
Okay.
Usibishane na mjinga. Kuna mwingine anasema kwamba kijuso huyo achana naye. Kuna mwingine anasema kwamba hata asipomposti kuna issue gani sasa? Hebu peleka huko ujinga wako na Diamond wenu hatumtaki kabisa, na mtukome na umkometi wetu vile alivyo. Anasema kwamba kama ulivyokoma titi la mamako.
Ni hatari sana. Uchukia.
Chukia.
Wakenya wamekuja juu.
Anasema kwamba kwani Mondi amposti kuna issue gani sasa?
Kweli.
Mkome. Nendeni huko na Diamond wenu.
Okay.
Unaona? Kuna mwingine anasema kwamba ni kweli kabisa, wache waende huko, kwani Diamond ni nani kwake?
Kabisa. Watu wana mind sana huyu mwanamke aliye comment kwamba hata afanyeje, na yeye mwenyewe ameshajishtukia. Hata rudi tena kuja comment kwenye ukurasa wa Tanasha, maana matusi ni mengi sana.
Matusi ni mengi mno. Kuna mwingine anasema kwamba unataka umposti Bi Aisha kwa kitu gani? Yeye kasha move on, sasa hivi ana mahandsome wengine, lakini sio Diamond Platnumz.
Atakuwa kuna mtu bana. Unajua mashabiki ndio wanakuwa wanajua kila kitu kinachoendelea.
Kuna mtu. Alafu ni Wakenya wenyewe wanasema bwana Tanasha bwana ana mtu mwingine.
Ni Wakenya wenyewe hawa. Amesha move on na maisha mengine kabisa. Kwa maana kuna kitu kinaendelea chini ya carpet, sasa tujui.
Sasa Kuna mwingine anasema kwamba wacha tutulilie sana. Wacha tutulilie sana. Au wacha ndo watulilie sana.
Aje nahisi watulilie.
Anasema wacha tutulilie sana. Kuna mwingine anasema kwamba okay jamani, hebu tafasilini kwa Kiingereza nini ambacho kakizungumza.
Maana ameona comment ni nyingi afu haelewi.
Maana ameona comment ni nyingi alafu haelewi. Kuna mwingine anasema kwamba exactly kabisa nini ambacho huyu mwanamke anajaribu kumwambia Tanasha. Kuna mwingine anasema kwamba watu jamani lazima waelewe utofauti.
Kweli.
Tanasha Donna Oketch kasha move on. Kuna mwingine anasema kwamba hebu usituchoshe hapa na wewe, watu tuko busy na
Hiyo ni Tanasha Donna hiyo.
TD. Watu tuko busy na Tanasha Donna wetu. Alafu nilisahau
Alikutuma.
aliyekutuma mwambie mshika jembe kashapata mkulima. Tanasha Donna Oketch hatunaga shobo kabisa.
Ni hatari sana. Hao ni mashabiki ndakindaki.
Anasema kwamba halafu nimesahau mwambie aliyekutuma mshika jembe kasha, anasema kwamba mshika jembe kwamba
Mshike jembe mkalime.
mshike jembe mkalime. Team Tanasha Donna Oketch hatunaga shobo kabisa.
Hawa ni hatari, ni wale mashabiki ndakindaki.
Ya, kuna mwingine anasema kwamba jamani unatumia nguvu tu lakini hakuna chochote kitakachotokea. Shame on you. Aibu kwako.
Kabisa. Kweli kweli.
Kuna mwingine anasema kwamba shetani wewe.
Wanamtukana tena.
Kuna mwingine anasema kwamba aposti anakuposti kwamba anakuposti wewe.
Kweli. Ni Diamond hajampost, je, yule kapostiwa? Si ndio hapo unafiki unaanzia.
Kuna mwingine anasema kwamba nini tatizo lenu wa Tanzania?
Mna wivu sana. Mna wivu sana.
Kuna mwingine anasema kwamba inaonekana unamwabudu Mondi lakini sisi hatuna shobo na kushobokea binadamu wenzio. Anasema kwamba Tanasha Donna Oketch kasha move on kihivyo.
Anakwambia yupo single na amejioa yeye mwenyewe kwa siku ya leo.
Anasema kwamba inaonekana mnamwabudu Mondi. Kuna anasema kwamba fala wewe, tuachie Tanasha Donna wetu. Kenya sisi tusha move on, bado tunyewe huko Tanzania ndo bado mnamng'ang'ania.
Mnawazawaza. Alafu Diamond mwenyewe anakuta asha move on na maisha yake, lakini hawa mashabiki sana wanataka yani wachokonoa chokonoa mambo, lakini mimi na mimi Diamond sana hana issue kabisa ya Tanasha si nini ya.
Kweli kweli. Kuna mmoja anasema kwamba unadhani atakuposti wewe huyu Diamond Platnumz, unadhani ndo Mungu? Kuna wanamuziki wakubwa tu duniani kuliko hata huyo Mondi, hawaringi.
Mondi hata alingi, ila tu mashabiki zake ndio wanaleta shobo mbaya.
Kweli kweli.
Mondi mimi sidhani kama ana hiyo tabia.
So hapa anasema kwamba eti kuna wanamuziki wengi tu wakubwa duniani lakini hawalingi. Kuna mmoja anasema kwamba hizo ni hasira tu, lakini Tanasha Donna Oketch ataendelea kuwa mzuri. Kuna mmoja anasema kwamba nenda huko wewe, unadhani Tanasha Donna Oketch atarudi nyuma tena kwa ajili ya Diamond? Labda mchukue wanawake wa Kitanzania lakini sio sisi. Anasema kwamba hatunaga mambo ya kurudi nyuma.
Sisi tunapendwa
Watu bwana wanasema watu wanatiririka maoni baada ya huyu aliyekuja kusema kwamba Tanasha Donna Oketch atapendeza vipi hawezi kuchukuliwa na Mondi, hawezi kupostiwa na Mondi.
sana sana, japo amemvaa hawezi akapostiwa na Diamond.
E bwana, wewe una maoni gani kuhusiana na huyu jamaa? Weka komenti yako hapo chini na sitopita nayo, na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.